Hello, hello guys. Oh, KONKI FAYA. KONKI FAYA tena leo na Paul Ndiritu.
Paul Ndiritu, kijana ya Mutemba from Mavoko constituency, incoming governor 2027.
Lazima useme hiyo nini yote.
Hii lazima hii.
Genius unasema tu mara moja alafu inaisha.
Hapana, kijana ya Honorable Patrick Makau, incoming governor 2027.
Acha siasa bwana.
Kiambe ukiambete, neno litatimia.
Hata sasa nikupe leo. Ni story time. Tunaona tumekaa tu hivi. Ni story time.
Mambo inachemuka.
Sawa, wacha nikwambie Paul kitu ilinifanyikia Namanga.
Nataka tuanze hapa.
Namanga boda. Wacha nataanza, lakini nataka nikwambie kitu ilinifanyikia huko, na tutaanza na safari ya huko. Siku moja, a weekend moja tulikuwa na hii jamaa wangu anaitwa Joash.
Ah, Joash Engineer. Yes.
Tulikuwa na tu pesa kidogo kidogo tukajichocha. Sema tufuel gari tufike Namanga, pige sherehe ya weekend kidogo basi, alafu tuinue kesho yake. Mimi na Joash tunaingia Kitengela petrol station. Huko unajua ile ya huko chini Total.
Total.
Tukafuel gari. Tukaingia Wines. Tukanunua mizinga zetu mbili. Atubebi madem. Joash aliniambiaga ukiendaga ugenini usiwahi beba chakula yenye huwa unakula huko home. Enda patana na chakula mpya ya huko.
Endo sample chakula ya ugenini.
Enda usample ya ugenini.
Ehe.
Sisi hao sako kabako Namanga Kenya.
Sako kwa bako. We, the border town.
Sawa, unajua Namanga pombe hauwezi kunywa hii side ya Kenya juu haibambi. Unaenda ile side ya Tanzania penye kuna Waswahili warembo wanaongea samahani.
Yes.
Unajua dem tu wa Tanzania kuambia samahani, nikuuzie nini? Ah, si unanunua club yote?
Naomba nikusoti.
Ati kusoti, kusoti hiyo ni watu wa Kenya, waacha siasa bwana, ati kusoti. Sasa tukaenda huko tukakunywa kunywa pombe, tukakunywa kunywa pombe. Joash akanipeleka mahali alikuwa anajua caves za
Oh, yeye ako conversant.
hiyo huko network yake yakiingia sio roaming, ina connect na huko.
Ehe. Ina connect automatically.
Ya hakuna ma connection ya madem.
Kwa hivyo mambo ya Mwana Amina, Mwana Hamadi.
Si aliniambia wacha niende nikuonyeshe bwana mahali tutakutafutia mademu legit.
Correct. Ehe.
Kaenda sasa huko.
We, KONKI FAYA sasa.
Sasa unajua mademu huko sio kama kwanza tulipita street ingine Paul, baada nikwambia sasa hiyo street ilinishangaza penye Watanzania wanaongea. Unajua Kenya si ukienda maybe upite street za mademu wa nini wale wa hapa Mlolongo wale wa kulipa nini alafu you do it and then you go home.
Hapa Mlolongo kwetu. Lipa ushuru ujitegemee.
Inaitwa lipa ushuru ujitegemee.
Lipa ushuru ujitegemee. Ehe.
Sasa lipa ushuru ujitegemee. Hiyo siku nakumbuka.
So wajua ndio Taxpayers Association of Kenya.
Sasa tukafika huko tukapita hiyo street ya lipa ushuru jitegemee. Unajua mademu wa Tanzania wanakuambia nini? Samahani, samahani kaka, wahitaji kuuziwa kuma? Yaani awate nilisikia weird. Unajua hiyo, imagine that word. Mwambie ati samahani kaka, wahitaji kuuziwa kuma.
Ah, ndugu, leo ni safi leo.
Inasikia venye ina sound awkward sana.
Utakuwa wa kwanza kuingia.
Nilijua Watanzania hawezi ingia mbinguni venye wanaongea vibaya hivi. Ati samahani kaka, wahitaji kuuziwa kuma. Sasa Joash akanipeleka mahali bwana.
Ehe.
Makosa yenye nilikuwa nimefanya, tulifika Tanzania, tulilewa huku kote, tukafika huko tukakula ma bites bites, hatukukula ile legit kabisa. Joash akaenda akaleta demu yake mwenye alikuwa nayo huko, akaambia kuja na rafiki yako. Dem akafika na best yake legit.
Oh. Ehe.
Dem bwana akiongea unasikia I want to marry.
Ehe.
Dem mtu akisema oh, sijui nikufanyie nini, nikushike mako.
Ehe. Eh.
Ai, nilijua kumbe kuna parts of the body zenye sijuagi. Alinikamata kamata. Wacha sasa tuende tufike mahali ya Kapedo. Kumbe kutokula sio kitu mzuri.
Ah, uliaibisha jamii?
Sio kuaibisha.
Ehe.
Si aliniambia anakuja huku juu kunini kufanya kazi yake.
Oh, alikupanda.
Alikuja kufanya kazi yake huku juu. Kaenda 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 kaenda. Paul bwana, nilianza kuona tu vitu kama tu nini tu shilingi hivi. Si nikaambia dem samahani, nataka kwenda kunywa maji.
Na wakati nianguka kitanda hivi, nilianguka. Nilianguka na nilianguka nikaenda nyumbani.
Ah. We, so
Nilifaint.
dem alikuja juu. Akaride, akaride, akaride.
Na sikuwa nimekula.
Anakufanya tu makeke tu.
Alindinya vizuri sana.
So wewe ukakauka sasa sababu hali ya afya
Kumbe sina afya.
ulikuwa unazorota.
Nimezorota kiafya. Nikafaint.
So wewe ukapelekwa ukaona hii marathon si umezoea kupeleka watu.
Nikafaint. Ilibidi ni wakati alini jump start. Bidi nimeambia yule dem bwana nakuwa na shida ya kifafa.
Ai, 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 ulimwambia nakuanga mgonjwa wa kifafa.
Ilibidi nimeblame vitu bwana azime. Sasa unajua huko madema wajuani mambo ya Kiingereza. So ili nitafuta tu word ngumu ya Kenya nikaweka ya Kiingereza nikaweka, nikaambia nakuwa na nini.
Ukaona ni kifafa sasa.
So kaambia huwa kuna time nazimia.
Yaani huwa anazimia zimia.
So akaniambia akaogopa sasa tuendelee nini, juu alikuwa anasema na ukizimia alafu uende off. Acha nikwambie pole. Asubuhi tukienda kutafuta breakfast, mi sikuwa nataka hata kuona huyu dem. Kutoka hiyo siku nilisema sitawahi enda Namanga mimi.
Mambo ya Watanzania hutaki.
Sitaki. Hao mademu wanadinya watu bro.
Lakini kuna siri moja. Unaona hata saizi tukiwa hapa Kenya, ukitafuta dem Mkisii, Mkisii unafaa ukuwe mentally, physically and yes, prepared.
Emotionally.
Kwa sababu Mkisii hauendi pale kufanya jokes. Siri ni moja. Tanzania wanakula ndizi sana. Unajua it's a poor country.
Yeah.
Na si ati ni matusi. So wanatumia ndizi na mchele. Ndizi na mchele ni kitu inakupatia nguvu kike, nguvu ya kiume. Na bro, ni advertise hapa kama daktari. Hizi ni vitu za experience.
Daktari kutoka Mang'eli.
Ah. So hiyo ni mandizi na that is why unaonanga hata dem Mkisii. The moment amefanya tu hivi amekuambia chukua. Bro, you need to pray and Mungu akupatie nguvu na uwezo.
So kutoka hiyo time I mean niliogopa bwana, nikasema mambo ya mademu wa TZ, but sio mademu wa TZ, mambo ya kwenda kukula demu ukiwa ume nini, ukiwa hujakula ama food tu unakula tu ile ya ujinga ujinga, utafaint waibishe jamii.
Yes. Utakufa, utapanda juu ya mtu and then you disappear.
Mi saa hii najua huyo dem anasema oh konki hawezi, oh nini, but sio siwezi, naweza, ni ile tu maneno ili nini ya.
To all ladies that are watching this clip, you can come and do it practically. I know my brother is not disabled. Kuja angalia maneno, siku hizi anakula, so I know he can ride and secure everything.
Yeah, sure. Merci.
Oye, kabla uende, ulihii ile story ya mwanaume na
Mkundu.